Kuoga hata wapagani mbona wanaoga? Wewe ulikuwa huwezi. Wewe ulikuwa hufai kabisa. Leo hii umekuja umefundishwa, basi tumia ile ile. Nilikuwa siwezi kuoga adui, au sinikunje hapa. Nitakukunja wewe mwenyewe. Oh, hapana, wapagani mbona wanaoga kila siku hata mara mbili kwa siku, wewe angalia. Wewe mara moja tu lakini nao unalalamika. Wewe mara moja tu lakini nao unanungunika. Wako wenzenu kule wanafanya vizuri. Na wewe tu nenda kule kawaangalie. Na unakuta kabisa unaenda kumtembelea ndugu yako, unakuta anasema ngoja nioge asubuhi. Narudi jioni anakuambia ngoja nioge. Yaani anakutuma kule kule. Kwa anakuja na kuvunja moyo kabisa. Wewe tumia ule ushuhuda ambao sasa mimi sikuweza. Nilikuwa naoga mara moja kwa wiki. Nilikuwa naoga mara tatu kwa wiki. Lakini leo hii na uwezo wa kuoga kila siku. Ni hatua hiyo. Usidharau hiyo. Ni hatua. Kwa sababu ukidharau hiyo hatua hautapiga hatua nyingine. Hatua ndogo ndogo unayoipiga ndio itakayosababisha mambo makubwa mbele. Usije ukasema mimi nitasababisha jambo kubwa ukayadharau ya chini. Hapana. Yale ya chini madogo madogo ndio ngazi ya kupandia kwenda kufanya makubwa. Alizungumza siku moja pastor akasema imani ni mjumuisho wa mambo madogo madogo. Unaoweza kusababisha jambo kubwa, ama jambo kubwa linaweza kusababisha kusaidia mambo madogo madogo. Kumbe imani ni vitu ambavyo vinasaidizana. Kujitia moyo ili uweze safari yako ni mambo ya kukumbuka wema wa Mungu ambao umetendewa. Kumbuka huo, hiyo ndio ngazi yako wewe. Unamwambia tu adui hapa, hapana, hapa sikuweza hapa. Mimi miguu yangu ilikuwa imekomaa sana, mimi miguu yangu ilikuwa imekomaa kabisa. Leo hii naweza nikamwonyesha kila mtu mguu wangu nikanyenyua. Ananyenyua Dabeza hapa. Mimi mpaka nilisema kizazi hiki, yani ni watu wa kuanzia 90 na ngapi hawa. Nikasema nyewe kipindi chenu mlizaliwa watu wa magamba sana. Kwa sababu nilikuwa naangalia watu wa 90 na 90 na 90 na 2000 na mbona watoto na magagana sana? Kumbe hatukuwa na elimu ya kufundishwa namna gani tuweze kuoga. Hatukuwa nayo. Unaangalia kabisa ni kabinti kazuri lakini gamba mguuni, unaogopa, unakimbia. Kumbe ilikuwa huwezi yaani ulikuja fundishwa namna gani utaweza kuishi. Leo hii tunafundishwa tuishi kwa ubora, tunafundishwa kusugua kucha. Vitu vya chini kabisa tunafundishwa kusugua kucha. Leo hii anayetembea kwa ubabe akivaa sendo ni nani? Si ni wewe unatembea? Unaangalia kabisa, aisee kucha zangu safi sana. Unaangalia kucha zako unambariki Bwana mbinguni na unasema wokovu siachi. Adui anatumia kitu chochote kukupiga na wewe chukua chochote mpige nacho. Tena mpige kwa hasira, unamwambia mimi sikuwa hivi, achana na mimi. Ndio kwanza unaenda kuchukua sendo unatembea kabisa. Yaani unatembea hata kama unamshuhudia mtu unagonga gonga na mguu chini kabisa aisee. Namshukuru Mungu sana. Mungu anatupa akili. Mungu anatupa akili. Kumbe lengo lako unataka kuangalia miguuni ili aone angalau huyu mtu ni wa aina gani, kwa sababu unamwambia tu nawe unaangalia na hasa yule unakuta ukimwangalia miguu yake kucha zake unakuta kama majembe. Sasa ukipata hapo ni nafasi ama kachansi kazuri ka kumshuhudia yule mtu, wewe umevaa sendo ama umevaa kiatu chako, unasema ni kama kuna niwasha, unavua kiatu unajua Mungu kiboko anatufundisha hadi kusugua kucha, anaangalia za kwake anakuta zimekaa kama jembe. Hapo tayari umempiga huyo mtu. Umempiga huyo mtu. Kwa sababu sisi tumepewa kanuni ya tunataka kusimamisha ufalme wa Mungu duniani. Kusimamisha, yani muonekano wetu tu. Adui anatumiaga sana kudhoofisha. Kwa sababu anaongea pastor anasema kwamba kwenye wimbo wake alioimba sasa hivi kwamba tatizo letu wa Afrika ni kwamba hatutaki kuthamini kile kitu tulichokitenda. Yaani kile kitu tulichokitenda tunataka mpaka atokee mtu mwingine akwambie Zawadi unaweza, Zawadi unasoma vizuri, Zawadi hapana. Kuna wakati mwingine utamwambia huwezi Zawadi, kaa chini. Unawaza nini? Ushaambiwa kaa chini, unawaza nini? Je, unawaza kukaa kabisa au unawaza kufurukuta nipambane ili niweze kusoma na kwenye koma? Kwa unatumia chance yoyote ile kumpiga adui. Huyu anajirusha rusha sana huyu anapocheza, Yesu anaimbaje? Yaani mimi simpendi kabisa, yani anajifanyisha. Yaani wewe ndo kwanza jifanyishe kwa sababu ni adui anaongea. Ni jamaa anaongea. Na yaani wewe ndo kwanza jifanyishe mara mbili yake, yani kama ndio serikali yani za kutosha, yani wewe jipige tunamwambia tu Ya adui.